Mpendwa mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa Kuu, siku kuu ya Ijumaa Kuu, siku ambayo miaka mingi iliyopita mwana wa Mungu Yesu alikufa pale msalabani na akatamka jambo kubwa sana kwa ulimwengu ambalo mimi na wewe ni muhimu tukalishika na kulielewa, aliposema imekwisha. Imekwisha. Maana yake mimi na wewe kwa kifo cha msalaba, habari ya kuteseka tena, habari ya kumwona Mungu kwa struggle imekwisha. Kwa kumwamini Yesu sisi tunapata kupona. Ninakukaribisha katika ibada hii na niombe nilete wimbo huu, niimbe wimbo huu, na tafadhali kama pale ulipo unaufahamu, imba pamoja nami, na kama hujui basi katika comment section, samahani sana, katika comment section basi unaweza ukasema neno lolote. Karibu sana, na hii ni ibada fupi chini ya dakika 15 ya Ijumaa Kuu. Karibu na usikilize ama tuimbe pamoja wimbo huu. Neno la Mungu linatujia kupitia wimbo huu na usikilize. Yesu, kuteswa kwako nitakufikiri, nipe kwa shauri hili roho na baraka, moyo wangu uone hali yako Yesu, jinsi ulivyoteswa kwa ajili yetu. Moyo wangu uone tabu yako kubwa, maumivu, mapigo na kuwa mtini, taji lako la miiba tena misumari iliyokuumiza hata kufa kwako. Nikitazama yote yaliyokutesa, nifikiri sababu na maana yake, sababu ndiyo mimi na makosa yangu. Umepata mateso, nipate huruma. Yesu unifundishe nijute kwa moyo, nisikuzidishie shida na uchungu, nisiweze kupenda yaliyokutesa, nataka kuyaacha na kukufuata. Funika macho yako tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninalimidi na kuliinua jina lako e Bwana katika siku hii kubwa, siku ya Ijumaa Kuu, siku ambayo miaka mingi iliyopita, e Bwana, ulitimiza kazi ya kukomboa ulimwengu uliposema imekwisha katika msalaba wa mateso kwa uchungu mkubwa, e Bwana, ukatufia msalabani. Na siku hii muhimu tunakuja kwako tukikuamini wewe na nguvu zako kwamba kwa kupigwa kwako Yesu pale msalabani sisi tumepona. Ukakubali kusema nami, sema na watoto wako, na Pasaka hii ikalete maana kubwa katika maisha yetu, kwamba kwa kukuamini sisi tumepona. Asante e Bwana kwa kututendea mema, na asante kwa sababu hata kupitia ibada hii umetubariki. Kwa Dar es Salaam kumekuwa na joto kubwa sana, na sasa Mungu, ninapofanya maombi haya, mvua kubwa imeanza nje. Tunakushukuru kwa maana ya kwamba ni Pasaka ya baraka. Kwa kupigwa kwako Yesu pale msalabani sisi tumepona. Ukatubariki sisi na useme na watoto wako, na asante kutupenda e Bwana kwa Pasaka hii 2026. Sikia kuomba kwetu, sema amen. Ninaleta ujumbe wa neno la Mungu kama linavyoletwa kwetu na Nabii Isaya mlango wa 53, kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 53 mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana. Isaya mlango wa 53 mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana, na kama una imani sema amen. Neno la Mungu linasema, maana samahani, Isaya mlango wa 53 mstari wa 3 hadi wa 5, neno la Mungu linasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Rudia mstari huu pamoja nami, sema maneno haya: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Huu ndio ujumbe wa Pasaka ninaoleta kwako, kwamba katika historia ya ulimwengu na wokovu wa mwanadamu akatokea mwanaume mmoja Yesu, aliyekubali kuitika wito wa Baba, akasema, nitakwenda nife na kuwakomboa watoto wako duniani kutoka dhambi na makosa. Na alipopigwa pale msalabani, si kwa sababu ya dhambi wala makosa aliyoyafanya, lakini ni kwa sababu ya dhambi na makosa tuliyoyafanya ambayo yalitutenga sisi na Mungu. Na Nabii Isaya kama miaka mingi mbele anaona kama vile mtu anayetazama video, anaona mateso ya Yesu, jinsi alivyochubuliwa, jinsi alivyopigwa mkuki ubavuni, jinsi damu ilivyomwagika, jinsi walivyomzomea, jinsi walivyokuwa wanamwambia maneno ya kumkatisha tamaa, na wakampelekea na siki, kinywaji kilichokuwa na tendekali kali ili anywe, ili tu kumwongezea mateso. Nabii Isaya anaona miaka, wataalamu wa Biblia wanasema zaidi ya miaka 600 mbele, anaona tukio hili na anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu. Hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ili wewe uwe na amani. Oh, ile amani Ili wewe uwe na amani, basi ile adhabu iliwekwa juu yake ili mimi na wewe tuwe na amani. Yesu anayetupenda upeo, miaka mingi iliyopita akafa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Usije ukamdharau, usije ukamsaliti, usije ukaisaliti kazi ya msalaba. Sema, mimi hapa Yesu nitakuwa rafiki yako kwa sababu yoyote, kwa sababu ni kwa kupitia kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Sikia tena ujumbe wa neno la Mungu kutoka Isaya 43 mstari wa 5. Isaya 43 mstari wa 5, mstari wa Isaya mlango wa 43 anasema, mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Nirudie tena, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu hapa anatamka, anasema kwa sababu wewe ulikuwa wa thamani. Ndiyo sababu alikubali kumtoa Yesu mwanaye pekee, mwana pekee, akafa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Ndugu mtazamaji, unisamehe, joto ni kali Dar es Salaam, lakini tunamshukuru Mungu kwamba nje mvua imeanza kunyesha. Bwana asifiwe sana. Basi wewe ulikuwa wa thamani, ndio sababu Mungu amekubali kumtoa Yesu atufie msalabani, si kwa damu za mafahali na kondoo kama ilivyokuwa zamani, lakini kwa damu ya thamani ya mwanaye, na kwa kupigwa kwake Yesu wewe umepona. Niombe nisome tena Wakorintho wa kwanza tunapomaliza ibada hii. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, nitasoma mstari wa 22. Wakorintho wa kwanza mlango wa 5, Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, samahani, mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Nirudie tena, kwa kuwa katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Mtoto wa Mungu, kupitia kifo cha Yesu pale msalabani, wewe unahuishwa, unakuwa hai, na ukiendelea kumwamini, ukiamini mchakato wa kifo cha Yesu pale msalabani alipotamka imekwisha, wewe utakuwa hai, kwamba baada ya maisha haya utauona uzima wa milele. Mungu akubariki, nikutakie Ijumaa nzuri, Ijumaa ya baraka, na utaona kuanzia jana hatukupandisha ibada za mchana wala ibada za jioni kwa sababu tulikuwa katika ibada, na leo hii kwa neema ya Mungu, baada ya ibada ya kwanza nimepandisha ibada hii, nimeupload ibada hii kwa lugha ya Kiingereza. Mungu akakubariki sana, ikawe Ijumaa njema ya baraka nyingi, na Mungu akitupa neema ninaleta ibada ya jioni. Mungu akubariki wewe baba, Mungu akubariki wewe mama. Kama unavyoona shati langu jeusi, ndivyo jua lilivyoficha sura yake Yesu alipokuwa anakufa pale msalabani, na siku ya ufufuko rangi nyeupe inatawala. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Pokea baraka. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Upone, ufunguliwe, ugango uweke huru kwa kupigwa kwa Yesu, na wewe umepona. Amen. Waliobarikiwa na Bwana waseme amen.